Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa DMENDTV. Tunaendelea na kipindi chetu kizuri tujifunze kuhusiana na biashara, na kipindi hewani ni Funzo. Moja kwa moja tuweze kuangalia ni vitu gani ambavyo unaweza ukavizingatia ili kuhakikisha biashara yako inaendelea kudumu katika soko, ama tunasema inaendelea kuwepo, inaendelea kumaintain, ama bado inaendelea kufanya vizuri katika soko ambalo tunalifahamu ni soko huria ambalo linahusisha watu, lakini pia linahusisha mwendelezo wa biashara na kukua hadi kufikia katika hatua kubwa. Moja ya vitu vya kuzingatia zaidi, cha kwanza kabisa ni time management, ama tunasema lazima uweze kuzingatia muda, kuhakikisha kwamba muda ambao utatumia kwenye biashara yako basi uwe ni muda ambao ni sahihi pindi ambapo unakwenda kufungua biashara, lakini pia na pindi ambapo unafunga biashara, basi hakikisha ule muda unautumia vizuri ipasavyo kuweza kuweka umakini zaidi katika biashara yako. Na hichi ni kitu ambacho ni kizuri kwa sababu kuna wengine wanafeli katika biashara kwa sababu hawazingatii muda. Unakuta labda leo kafungua saa 12, kesho atafungua saa 5, kesho kutwa saa 8, yani anakuwa na muda ambao unabadilika badilika. Sasa kutokana na tabia ya wateja, mara nyingi wateja huwa wanashika haraka, ama tunasema wana adapt fast sehemu ambayo inakuwa mara nyingi imekuwa ni sehemu kama ya huduma kwao, ama tunasema ya msaada kwao, yani inakuwa ni ya kwanza. Kwa hiyo wanaangalia ni wapi ambapo panawahi kutoa huduma, ama ni wapi ambapo wanaweza akapata huduma kwa muda husika. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, nenda kwa Mangi saa 12 hii atakuwa tayari amefungua. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri, inatakiwa uweze kuzingatia muda, usibadilishe muda, ama tunasema usiwe ni mtu wa kufungua biashara kutokana labda na upepo. Yani hakikisha kwamba kama utakuwa ni mtu wa kufungua saa 12, labda unafunga saa 5 usiku, basi hakikisha ndio mida hiyo, ili wateja waweze kuzoea ratiba yako, lakini pia waweze kwenda sawa na wewe. Ukibadilisha badilisha ni kwamba utakuwa unawachanganya wateja, alafu mwisho wa siku watakuhama kwa sababu wataona ya kwamba pia na wewe hauko serious na biashara ambayo unakuwa unaifanya. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia sana biashara yako ikaendelea kudumu na ikafanya vizuri katika soko, ama ukaendelea kupata wateja kila wakati. Lakini pia kitu kingine cha pili ni bookkeeping. Bookkeeping hii moja kwa moja inahusishwa na utunzaji wa mahesabu ya biashara yako. Hakikisha pindi ambapo unafanya biashara, mfano kama ndo biashara ndogo imeanza, hakikisha unakuwa una rekodi. Ukiuza, ukinunua na ukifanya chochote kile katika biashara, basi hakikisha una rekodi. Kutunza rekodi ni kitu cha muhimu zaidi, lakini pia ni vizuri ukawa unaandika hata kwenye notebook, yani sehemu tu inakuwepo ya kuandika, ili uwe unajua biashara yako pia inaenda vipi, inapanda au inashuka. Kwa hiyo hizi rekodi zinakusaidia kuweza pia hata wewe mwenyewe kufanya evaluation ama kuja kufanya mapitio ya kwamba biashara yangu inakuwa ama inadorora, na kama itakuwa inadorora nifanye nini, na kama itakuwa inakuwa niongeze nini ama niache nini ama nipunguze kipi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha msingi sana. Kwa hiyo inabidi uweze kushikilia hilo, na biashara nyingi zimekuwa zikidumu katika soko kwa sababu pia wana utaratibu wa kuweza kutunza records. Kama aliuza, kama alinunua, ama kama alifanya kitu chochote katika biashara, basi anatunza kumbukumbu. Kwa hiyo na hii ni moja ya sifa nzuri sana katika biashara kuweza kuendelea kubaki. Lakini pia swala lingine ni financial control. Hapa tunaposema financial control ni kwamba inatakiwa uweze kuhakikisha kwamba unazingatia ama unaendesha vizuri mapato ambayo pia unayapata, ama fedha ambayo unakuwa ukiipata kama vile faida, lakini pia kama vile mtaji. Ni vitu ambavyo inatakiwa uweze kuvizingatia na uhakikisha kwamba vinakwenda sawa. Hakikisha kwamba kama unapata labda kiasi fulani, mfano kama ni faida ya siku labda umepata kiasi fulani, basi hakikisha matumizi yanakuwa ni robo ya kile kitu, ama tunasema usitumie kufikia nusu ama kuzidi ile faida ambayo umeipata ya siku. Wengine wanachofanya makosa ni kwamba anajua ya kwamba nikishapata 10,000 nzima, labda kwenye biashara nimepata 10,000, basi anatumia hiyo 10,000 afu akiwa na uhakika kwamba pia kesho anaweza akaipata tena. Jambo hili ni baya sana. Biashara hii itakuwa ikiyumbayumba, itakuwa kila wakati inakwenda na kurudi, inakwenda na kurudi, ama muda mwingine mtaji unakufa kabisa, unakuja tena unaanza upya hivyo, kwa sababu unakuwa na matumizi ya kuzidi mapato ambayo unayapata. Kwa hiyo inatakiwa iwe ni robo ya kile ambacho unakipata. Kwa hiyo kama utakuwa unazalisha milioni, ni kwamba robo yake utapiga mahesabu itakuwa ni ngapi. Kwa hiyo hata kama unazidi kuzalisha fedha nyingi, inatakiwa uweze kutumia robo yake. Ila ukienda hadi nusu ni kwamba utakuwa hauruhusu ule mtaji kuweza kuendelea kukua. Na lakini pia ukienda kumalizia yote kabisa, yani full ya kwamba umepata 10,000 basi ukatumia yote, tambua ya kwamba hapa ndipo unaua biashara mazima. Lakini pia kitu kingine ambacho inatakiwa uweze kuzingatia ni closing and opening stock. Pindi ambapo unakuwa umeshafanya biashara kwa muda fulani, hapa tunaposema kufunga na kufungua mzigo mpya ama tunasema kufunga na kufungua store mpya, ni kwamba hakikisha kwamba ule mzigo ambao unakuwa umeuuza unaufanyia mahesabu, hakikisha unaufanyia recording, lakini pia hakikisha unafanya marejeo, lakini pia na mapitio ya kwamba je, huu mzigo ambao nimeuingiza katika stock yangu, je, huu mzigo nitaingiza kiasi gani? Yani hakikisha kwamba kwanza unakuwa na data ama takwimu ya kwamba huu mzigo ambao nimeuingiza store utanitengenezea kiasi gani cha faida. Lakini pia na baada ya kufanya mauzo, hata kama ikitokea huu mzigo umebaki kiasi, hakikisha unafunga ule mzigo, kwa sababu kitu ambacho kinatakiwa hapa ni kwenda na muda. Inatakiwa mfano kama umenunua kitu fulani, unajua tu hichi kitu nitakaa nacho labda kwa muda wa mwezi mmoja, basi hakikisha ule mwezi unapoisha unafanya closing stock, ama tunasema ndipo unafunga mahesabu. Hata kama vimetokea vingine vimebaki, hivyo usivihesabie, kwa sababu hivyo vitakuwa vimeshapitiliza muda, lakini pia vitakuwa vinaenda kwenye mzunguko mwingine wa pili, ama tunasema mzunguko mwingine ambao utakuwa ni wa mzigo mwingine pia. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuangalia katika hilo. Na tunaposema opening stock, ina maana ule mzigo ambao unauingiza unakuwa unajua utatengeneza kiasi gani, ama ule mzigo una thamani ya kiasi gani. Kwa hiyo unakuwa unajua kabisa huu mzigo nilioingiza utatengeneza kiasi hichi, lakini pia faida yake ni hii. Kwa hiyo moja kwa moja unakuwa unajua kwamba hapa mzigo nimeingiza ni wa kiasi fulani. Hichi ni kitu ambacho kitakuwa ni kizuri sana. Lakini pia jambo lingine la tano la kuzingatia ni capital expansion. Hapa tunaposema capital expansion, hii ina maana ya kwamba kutanua mtaji ama kuongeza mtaji. Kuna njia tofauti tofauti za kuweza kuongeza mtaji. Moja ya njia ni kwa njia ya mkopo. Pindi ambapo unakwenda kuomba mkopo, labda ni benki ama labda ni kwenye shirika fulani ama ni kwa mtu binafsi, hakikisha huo mkopo ambao umekwenda kuomba unaenda moja kwa moja katika kuongeza thamani katika biashara yako. Hii ina maana kutanua mtaji. Usichukue mkopo ambao moja kwa moja ukaupeleka kwenye matumizi yako binafsi pasipo kuangalia, je, ule mkopo ambao umeuomba, je, una muda gani, lakini pia unatakiwa uweze kurejesha marejesho kiasi gani. Kwa hiyo hakikisha mkopo ambao utakopa unaufanyia kazi ili mwisho wa siku hata kwenye kurejesha huu mkopo inakuwa ni rahisi. Na hapa wengi kwa sababu wamekuwa hawako makini, mara nyingi wamekuwa wakiomba mkopo, basi biashara zao zinakuja zinafungwa ama zinaingia matatizoni, kwa sababu tayari anakuwa hajauzingatia vizuri ule mkopo ambao ameupata. Pengine alikopa kwa ajili ya biashara, lakini akafanyia mambo yake mengine binafsi. Kwa hiyo wakati wa kufanya rejesho ikawa ni tatizo ama akapitiza muda. Na kama unavyojua mikopo mara nyingi inakuwa na limit ya muda, ama tunasema inapewa muda maalum ambao usipotimiza vigezo, basi mwisho wa siku pengine biashara yako inaweza ikaingia matatizoni ama biashara yako ikafa. Lakini pia katika mtaji hapa, katika kutanua mtaji, tunaangalia pia na vitu kama vile assets. Assets moja kwa moja ni vitu ambavyo vinatumika ndani ya biashara kuweza kuendeshea biashara. Inaweza ikawa ni thamani za ndani ya biashara, inaweza ikawa ni kuongeza labda jengo, ama inaweza ikawa ni kuongeza labda uwekezaji wa mashine na vitu kama hivyo ambavyo vinaweza vikatumika kwa ajili ya uzalishaji ama kwa ajili ya kuendeleza biashara ama kukuza biashara. Kwa hiyo hivi ni vitu pia ambavyo vinaweza vikaongeza mtaji. Pindi ambapo unakuwa unaongeza vitu ambavyo vinasaidia kuendesha biashara, inaweza ikawa ni mashine, inaweza ikawa ni vitu tofauti ambavyo vinasaidia katika uzalishaji. Kwa hiyo utambue ya kwamba pia hapa unakuwa unatanua mtaji wako. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la muhimu. Pengine ulifungua labda tuseme kioski ama grocery ilikuwa haina viti, lakini kadri jinsi umefanya biashara basi ukaanza kuweka viti na vitu kama hivyo. Hizo ndizo tunazosema ni asset. Hizo zinasaidia kuweza kuongeza mtaji katika biashara, kwa sababu moja kwa moja bado itatumika katika biashara, katika hali ya kuhudumia wateja ambao unawapata kila siku. Lakini pia kitu kingine cha kuweza kuzingatia na jambo la muhimu sana, hakikisha ya kwamba unafahamu kwa kina ama unapata ujuzi kuhusiana na mzunguko mzima wa biashara. Hii tunasema business recycle knowledge.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha muhimu sana na cha msingi. Inatakiwa uweze kujua ni kipindi gani ama ni wakati gani ambapo biashara itakuwa inapitia changamoto ama tunasema kunakuwa na anguko la kibiashara ama depression. Lakini pia inatakiwa uweze kufahamu ni wakati gani biashara inakwenda kusimama ama ndio inaanza kwenda kufanya vizuri. Lakini pia inatakiwa uweze kufahamu ni kipindi gani ambapo biashara itakuwa nzuri zaidi ama tunasema boom period. Kwa hiyo inatakiwa pia uweze kufahamu ni kipindi gani ama ni wakati gani biashara yako inakwenda kwenye anguko tena. Hivi vitu ni vya muhimu. Pindi ambapo biashara yako inakuwa ipo kwenye depression ama iko katika hali ya chini kabisa, ni kwamba hapa ndio wakati ambapo tunasema mtu inatakiwa uweze kuhakikisha biashara hiyo unayoifanya basi unaifanya katika hali ambayo inakuwa ni ya kujitengeneza. Hakikisha unanunua ama unafanya manunuzi ya mzigo kulingana na hali iliyopo. Mfano kama kipindi cha depression, asilimia kubwa biashara nyingi zinakuwa hazifanyi vizuri, na sababu zinaweza zikawa ni nyingi ama mbalimbali. Pengine kunaweza kukawa na tatizo katika nchi, inaweza ikawa labda kuna janga fulani limesababisha biashara ziweze kudorora. Mfano kama vile mwaka 2019-20 pale kuliweza kutokea swala zima la corona COVID. Kwa hiyo pale biashara nyingi ziliweza kupitia katika anguko hili ambalo tunasema ni depression. Kwa hiyo biashara nyingi zilikuwa hazifanyi vizuri sokoni. Kwa hiyo kilichokuwa kinafanyika ni kwamba kwa kipindi kile watu wengi kwa asilimia kubwa waliweza kustop kununua mzigo mkubwa. Kwa hiyo wengi walikuwa wananunua mzigo kidogo kidogo kwa sababu ya anguko lile ambalo liliweza kutokea. Lakini pia kwenye kipindi ambacho tunasema ni recovery ama tunasema kipindi ambacho ndo biashara inakwenda kusimama ama kujitengeneza, hichi ni kipindi ambacho inatakiwa uweze kuinvest sana ama tunasema uweze kuwekeza sana katika biashara yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kinaweza kukusaidia wewe kuweza kumaintain ama kuweza kuhakikisha biashara yako inaendelea kusimama. Lakini pia kuna kipindi ambacho tunasema ni boom period, biashara inakuwa vizuri pale watu wanafanya manunuzi sana, hasa hasa vipindi vile ambavyo vinakuwa ni vya mwishoni mwa mwaka, hasa miezi ile ya 12, watu wanaenda kusherehekea Christmas, wanakula mwaka mpya na vitu kama hivyo. Basi biashara nyingi huwa zinafanya vizuri sana huku mwishoni. Kwa hiyo tunasema pale tunakuwa kwenye boom period. Kwa hiyo kwenye hii boom period ni kwamba biashara nyingi zitakuwa zinauza sana, lakini pia vitu vitanunuliwa kwa wingi sana. Kwa hiyo inatakiwa uweze kucheza na akili kubwa sana, ambayo ni kwamba inatakiwa uende pia na tabia ya wateja. Je, wateja wanapenda nini kwa kipindi hicho? Uko kwenye boom period ama tunasema uko kwenye kipindi kile kizuri, wateja wanapenda kununua nini kwa wingi? Wateja ni kitu gani utawawekea basi kiweze kutengeneza mapato makubwa katika biashara yako na biashara yako ifanye vizuri. Lakini baada ya hapo, huo muda ukipita, tambua ya kwamba tunaweza tukarudi kwenye anguko, yani biashara ikaanza kuwa ngumu. Hasa hasa miezi ile ya kwanza ile kwenda hivi, biashara nyingi huwa zinaanzaga kuleta matatizo hapo, huwa zinayumba kidogo, kwa sababu pia kunakuwa na misimu ya mvua na vitu kama hivyo, navyo vinakuwa ni chanzo ama tunasema vinakuwa ni sababu. Lakini pia hata kama katika nchi kunakuwa na jambo ambalo haliko sawa, basi moja kwa moja pia kunakuwa na dalili kidogo za kuanza kuyumba kibiashara. Kwa hiyo inatakiwa pale uanze kupunguza ama tunasema uanze kubana kidogo. Yani inatakiwa saving ambayo utakuwa umeifanya ama tunasema akiba ambayo utakuwa umeiweka kipindi ambacho biashara iko vizuri zaidi iweze kukusaidia kuweza kufanya mbadilishano ama tunasema kuweza kureplace kile kipindi ambacho biashara inaelekea katika anguko. Kwa hiyo inatakiwa uweze kujua pia kwamba recycle ama tunasema mzunguko wa biashara umekaa vipi na ni kipindi gani ambacho inatakiwa ninunue bidhaa kwa wingi, kipindi gani inatakiwa niweze kupunguza manunuzi ya bidhaa, ama kipindi gani inatakiwa niweze kufanya 1 2 3 kulingana na jinsi ambavyo hali inakwenda. Lakini jambo lingine ambalo ni la msingi sana ni risk taking. Tunaposema risk taking ni kwamba hapa ni kipindi ambacho pengine biashara imeingia matatizoni ama biashara kuna jambo ambalo limetokea, kunakuwa hakuna mazingira mepesi ya wewe kuweza kuendelea labda na biashara na vitu kama hivyo, inatakiwa uweze kufanya risk taking. Lakini hapa sasa inatakiwa kwanza uwe umehakikisha kwamba pengine una save ama tunasema umeweka akiba, ama pengine upo katika system maalum ama tunasema upo katika mfumo maalum ambao unahusisha uwekaji wa bima kwa ajili ya kuweza kuilinda biashara yako pindi ambapo changamoto itajitokeza, basi moja kwa moja biashara yako inaweza ikarejea kama kawaida, ama tunasema hawa watu ambao wanahusika na insurance ama hizi bima wakaweza kukupatia tena mtaji wa kuweza kuendeleza biashara. Lakini pia mara nyingi kumekuwa na changamoto hapa.
Wengi wamekuwa hawazingatii sana, unakuta amekatia bima biashara yake, lakini unakuta hazingatii sana. Mwisho wa siku hata tatizo linapompata basi anaanza kuhangaika upya. Kwa hiyo inatakiwa kuweza kuwa makini katika hili ili mwisho wa siku usipate anguko la kibiashara ama tunasema biashara yako isife. Lakini pia katika hapa risk taking, kama utakuwa umeweka akiba yako ya kutosha, ni kwamba hii pia inaweza ikakusaidia kuweza kuirejesha biashara yako upya, lakini pia ukaendelea na biashara kama kawaida. Lakini jambo lingine la kuzingatia ni consumer goods and services, ama tunasema bidhaa ambazo zitakuwa zinakidhi mahitaji ya hawa wanunuzi ama tunasema yule mtumiaji wa mwisho kabisa. Lakini pia pamoja na huduma, inatakiwa uweze kuzingatia hili swala, ni muhimu sana. Pindi ambapo unakuwa umefungua biashara, jaribu kuangalia tabia ya wanunuaji ama tunasema wateja. Ni vizuri ukaweza kuangalia tabia, lakini pia ukawapatia bidhaa kulingana na jinsi ambavyo wao wanahitaji, lakini pia ukafanya manunuzi ya bidhaa kulingana na wao jinsi ambavyo mzunguko unakwenda ama jinsi ambavyo wanahitaji. Hichi ni kitu ambacho kitakusaidia sana kuweza kuimanage vizuri biashara yako ama kuiweka biashara yako katika mstari. Lakini pia huduma ambazo utakuwa unatoa basi ziwe ni huduma nzuri, kuanzia lugha, lakini pia hata jinsi ambavyo bidhaa zako zinavyokuwa. Pengine mtu amekuja kununua kitu, basi mpatie na kitu labda cha kubebea ama kitu ambacho kinaweza kikamwezesha kuweza kufikisha ule mzigo katika sehemu fulani. Pengine ni mzigo mkubwa ama ni stock kubwa sana, inabidi aweze kuifikisha mbali kidogo. Kama kutakuwa na usafiri itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu hii inakuwa ni huduma ambayo unampatia mteja, lakini pia mteja anafurahi na anaendelea kuwa mteja wako wa kudumu, kwa sababu anapata huduma ambayo ni bora na nzuri zaidi katika biashara ambayo unakuwa unaifanya. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri kuhakikisha kwamba mteja unamtengenezea mazingira mazuri ya kuweza kupenda kununua vitu kwako mara kwa mara ama kufanya manunuzi kwako mara kwa mara. Lakini pia kitu kingine cha kuweza kuzingatia ni price fluctuation. Hapa tunapozungumzia price fluctuation, tunaangalia pia kupanda na kushuka kwa bei kulingana na soko jinsi ambavyo limekaa ama uhitaji ama tunasema demand and supply. Ni kwamba kama kutakuwa na tatizo katika mfumuko wa bei ama kushuka kwa bei, ni kwamba pia inatakiwa uweze kuwa makini. Pindi ambapo bei inakuwa imepanda sana, mara nyingi watu huwa wana stop ama wanapunguza manunuzi. Inaweza ikawa labda ni bidhaa fulani kama vile sukari, labda ikawa imepanda sana, hapa manunuzi basi utakuta yanapungua sana. Lakini inabidi uweze kutumia akili moja. Kuna vitu ambavyo vinaweza vikapanda bei ama vikawa na mfumuko mkubwa wa bei, lakini bado mahitaji yake kwa sababu ni ya muhimu ama ya kila siku, basi vikaendelea kuhitajika. Hivyo ndivyo utakavyofanyia kazi. Lakini kama kuna vile ambavyo mtu hata asipotumia hawezi kudhurika wala hawezi kupata tabu yoyote, hivyo inatakiwa uweze kuvistop kwanza, kwa sababu tayari kuna tatizo katika swala zima la bei. Na mara nyingi watu huwa wanaacha kununua pindi ambapo bidhaa hiyo pindi ambapo inakuwa sio labda ya muhimu sana, alafu imepanda bei ama mfumuko wa bei umekuwa ni mkubwa sana katika soko. Lakini pia kuna kushuka kwa bei. Hapa kwenye kushuka kwa bei kunaweza kukaathiri pia katika swala zima la mtaji, lakini pia na mzunguko wa biashara nzima jinsi ambavyo inakwenda. Hasa hasa hapa inadili na upande ule ambao mtu ambaye anamiliki biashara jinsi ambavyo anaendesha biashara yake. Kama bei itashuka alafu labda ulikuwa na mzigo ambao pengine haujaisha, mfano labda tuseme imetokea sukari labda ilipanda, alafu kuna sukari nyingine ambayo uliuza sawa ukauza, lakini kuna nyingine ikabaki stock, alafu iliyobaki stock basi ikaja tena ikashuka ghafla. Hichi ni kitu ambacho kinakuingiza wewe hasara, kwa sababu bei ambayo ulikuwa umejumulia moja kwa moja ilikuwa ni bei kubwa, ama tunasema ilikuwa ni ya juu kidogo. Kwa hiyo panapojitokeza tena kushuka, ni kwamba kuna athiri biashara yako. Kwa hiyo inatakiwa pia uweze kufahamu ya kwamba kuna mazingira ya kushuka na kupanda kwa bei. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika hili. Hii inaweza ikakusaidia sana kuweza kuhakikisha biashara yako inaendelea vizuri, lakini pia inazidi kusimama vizuri pasipo kupitia changamoto ama anguko. Lakini pia kitu kingine inatakiwa uweze kuwa ni mtu, pindi ambapo umefanya biashara kwa muda fulani, hakikisha unaanzisha new project ama unafanya uwekezaji mpya ambao unaendana pengine na biashara ambayo unaifanya ama unaongeza biashara zaidi. Hichi ni kitu ambacho kinawafanya watu wengi sana wanaendelea kudumu katika soko, kwa sababu ni muhimu sana. Ni muhimu sana pindi ambapo unakuwa labda na biashara unaongeza labda matawi katika hiyo biashara, ama tunasema unakuwa unaongeza store katika hiyo biashara ambayo unakuwa unafanya. Pengine labda ni biashara ya nguo, labda umeanza na duka dogo tu la kawaida, umefanya kwa muda fulani ukapata mtaji, basi ongeza kibanda kingine.
Inaweza ikawa sio hapo hapo, lakini weka sehemu nyingine ama mkoani ama sehemu yoyote ile ambayo unaweza ukaona ikakutengenezea mazingira wewe kuweza kutengeneza zaidi faida, lakini pia kuendelea kuiweka vizuri biashara yako na kuendelea kukua. Na kuna wengi sana wanajitangaza kwa njia hii kwa sababu wanakuwa na biashara sehemu mbalimbali, lakini pia sehemu tofauti, alafu zinakuwa ni nyingi. Kwa hiyo unakuta wanajitangaza kiurahisi, lakini pia wanakuwa wanadumu katika soko ama biashara zao zinaendelea kudumu kwa sababu tayari wanatanua mtaji, lakini pia wanazidi kuongeza mapato, lakini pia huduma zao zinazidi kuwa nzuri kwa sababu tayari hata mapato ambayo wanayatengeneza ni makubwa. Kwa hiyo hakikisha umefanya biashara kwa muda fulani ili uendelee kudumu katika hiyo biashara. Anzisha uwekezaji mwingine ama tunasema anzisha project nyingine ambayo itaweza kusaidia kuwa mbadala wa hiyo biashara, ama kama sio mbadala basi ifananie na biashara yako, lakini uanzishe katika maeneo tofauti ambapo pia kuna uhitaji. Lakini swala lingine la muhimu zaidi la kuzingatia ni mentorship. Tunaposema mentorship ni kwamba hawa ni watu ambao unaweza ukawashirikisha katika biashara yako pindi ambapo pengine unakuwa hauna ujuzi wowote, ama pindi ambapo unakuwa unahitaji msaada zaidi, unaweza ukawashirikisha hawa watu wakakusaidia kuweza kunyanyua biashara. Huyu mtu unaweza ukamweka kwako kama bookkeeper, ama anaweza akawa kama financial controller, ama anaweza akawa ni mtu yote ambaye anaweza akawa hata meneja wa biashara yako. Kikubwa tu ni kwamba aweze kukupa support katika kile kitu ambacho unakifanya. Yaani kiujumla akupe mwongozo na direction nzuri ambayo biashara yako inaweza ikaendelea mbele zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri. Hawa ni watu ambao wanakuwa na ujuzi na biashara. Kwa hiyo unaweza ukachuma baadhi ya madini kwao ama ukaomba msaada kwao na watakusaidia. Lakini pia jambo lingine ambalo ni la msingi zaidi kuweza kuzingatia ili biashara yako iendelee kudumu na iendelee kusimama ni kwamba inatakiwa uangalie kitu ambacho kinaitwa partnership. Kwa asilimia kubwa partnership ndio zinakuwa na matatizo. Muda mwingine unakuta labda kuna mtu labda anataka kujiengua katika biashara, ama kuna vitu fulani hivi ambapo vinaingiliana, anataka kujiondoa katika hiyo biashara. Inaweza ikawa pia muda mwingine ni tamaa, kwa sababu tayari ameona biashara imechangamka, basi akaingiwa na tamaa akataka kujitoa kwenye partnership. Hichi ni kitu ambacho pia kimekuwa ni tatizo, lakini inatakiwa uweze kuwa makini hapo. Partnership inasaidia, ama tunasema partnership ni kama kuweka undugu wa kibiashara, ama tunasema inaweza ikawa ni kitu chochote kile, lakini unaweka undugu. Yaani mtu labda anafanya biashara fulani na huyu anafanya biashara fulani, mkaungana kwa pamoja, yani mnakuwa mnatengeneza muunganiko wa pamoja ambao utasaidia kuweza kukuza biashara yenu ama kuifanya biashara yenu iende mbali zaidi. Ama anaweza akawa ni mtu ambaye anaweza akathamini mtaji. Wewe labda una idea lakini pia una baadhi ya mtaji kidogo, ama tunasema una asilimia ndogo ya mtaji, basi yeye mwenye mtaji mwingine anaweza akaja kuongezea, lakini mkawa mnashirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho pia inatakiwa uweze kuwa makini. Usiingie tu kwenye partnership kama hauelewi masuala mazima ya umiliki wa interest, ama tunasema zile faida ambazo pia zinapatikana katika biashara. Kwa hiyo inatakiwa uweze kwanza kujua, ndipo uweze kukubaliana na mtu ya kwamba mshirikiane katika biashara. Ingawa biashara za zaidi ya mtu mmoja zinakuwaga ni changamoto sana, lakini sio mbaya, pia zina uzuri wake. Kukua itakuwa ni haraka, lakini changamoto yake ndio hivyo, mara nyingi wengi huwa wanabadilikiana. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini ili pia biashara yako iweze kuendelea kudumu katika soko. Pia muda mwingine ushirikiano wa kibiashara unahitajika na ni muhimu zaidi. Lakini pia jambo lingine ambalo ni la msingi zaidi, inatakiwa uwe unahudhuria semina mbalimbali ambazo wanafundisha mafundisho tofauti ya kibiashara. Inaweza ikawa ni kwa kupitia mitandao ya kijamii, inaweza ikawa ni sehemu yoyote ile, labda umesikia kuna semina, kuna mtu special ama kuna mtu maalum ambaye anafundisha masuala haya ya kibiashara, basi usisite kuweza kwenda. Nenda kajifunze zaidi, ongeza uelewa wako, ongeza elimu yako kuhusiana na biashara. Ni kitu ambacho kitakufanya ufunguke zaidi na uwe na uwanja mpana wa kibiashara, alafu utakuwa mtu mzuri sana katika swala zima la kuweza kuimanage ama kuisimamia biashara yako ambayo unakuwa unaifanya. Lakini pia kitu kingine ambacho ni cha msingi sana ni kujifunza skills mpya, tunasema learning new skills. Kwa hiyo unakuwa unajifunza ujuzi mpya kila kukicha kulingana na jinsi ambavyo biashara inakwenda, jambo ambalo ni zuri sana kwa sababu hii itakutengenezea mazingira ya wewe kuweza kuwa rafiki ama tunasema kuweza kuwa mtu ambaye Utakuwa rafiki bora wa biashara yako wewe mwenyewe. Ni kwamba muda mwingine biashara zetu zinakwama ama zinashindwa kuweza kufika kule ambapo tunapahitaji kwa sababu hatuna urafiki nazo, ama tunasema hatujatengeneza ujuzi ambao unaweza ukatumika pia kwenye biashara zetu ambazo tunazifanya. Kwa hiyo ujuzi huu unakutengenezea mazingira rafiki kuweza kuielewa biashara yako, lakini pia kuweza kuwa huru na biashara ambayo unakuwa unaifanya. Kwa hiyo unakuwa unajua tu ya kwamba kipindi hichi kutokana na ujuzi ulionao kwamba kipindi hichi inatakiwa niweze kufanya 1 2 3 kwenye biashara yangu, ama inatakiwa niweze kupunguza hichi ama kuongeza hichi kwenye biashara yangu, kwa sababu tayari una ujuzi na umeshajua kuwasoma wateja na umeshajua kuhusiana na masoko. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa ni best. Kwa hiyo hapa hata ukiingia sokoni biashara yako inaweza ikadumu kwa muda mrefu sana. Lakini pia kitu kingine cha kuzingatia ni bidhaa zenye ubora, lakini pia na zenye ujazo wa kutosha. Hakikisha pia unakwenda na hii speed, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wengi huwa inatokea wateja wanaweza wakakata ghafla, na hii ni kwa sababu pengine bidhaa ambazo unaziuza hazina kiwango kizuri ama hazina ubora ambao unatakiwa. Kwa hiyo wanaenda kule ambapo pengine kuna ujazo ama pengine anapata kikubwa zaidi ya hapo ambapo anakuja kununua kwako, lakini pia pengine ni kitu bora akitumia kinakaa basi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni jambo ambalo inatakiwa uweze pia kuliangalia kila wakati pindi ambapo unasikia kuna bidhaa ambayo imetoka. Mfano kama nitolee mfano wa wembe. Kama unajua kwamba labda wembe fulani huwa unatumika kidogo alafu unaisha makali, alafu kuna wembe mwingine umekuja unaweza ukatumika kwa muda mrefu na bado ukaendelea kuwa na makali, basi hakikisha unawapatia wateja wembe ambao unakuwa ni bora zaidi, kwa sababu asilimia kubwa ya wateja wanapenda vitu ambavyo vinakuwa ni vya kukaa muda mrefu, lakini pia atatumia zaidi na zaidi. Hivyo basi, baada ya kuwapatia wateja wako bidhaa ambazo zinakuwa na ubora na ujazo wa kutosha, tambua kwamba biashara yako inaweza ikadumu vizuri kwenye soko ambalo upo. Kwa hiyo biashara yako inaweza ikafanya vizuri na ikaendelea kudumu. Lakini pia jambo lingine la kuweza kuzingatia ni environmental scanning, ama tunasema uwe ni mtu ambaye unaweza kufanya udadisi katika mazingira ambayo unayafanyia biashara. Ni jambo la muhimu sana na la msingi kuzingatia hilo. Pia kuna mazingira ambayo yanaweza yasiwe mazuri sana kwa biashara ambayo unaifanya, lakini pia kuna mazingira ambayo yanaweza kuwa ni mazuri. Kwa hiyo chagua mazingira ambayo yanakuwa ni mazuri ya kibiashara, yani mazingira tu yenyewe yawe yamekaa kibiashara, kuwe na soko, kuwe na eneo la kutosha, ama kuwe na mfumo maalum ambao unaweza ukakusaidia biashara yako kuendelea vizuri na kufanya vizuri katika soko. Lakini pia kitu kingine cha kuweza kuangalia ni business planning. Huu tunasema ni mpango kazi wa kibiashara. Kwa hiyo mpango kazi wako wa kibiashara huu ni kwamba unakupa mpaka mwezi wa kwanza ama tunasema Januari mpaka Disemba, biashara yako utakuwa umeifanyeje? Je, biashara yako itakuwa na mpangilio upi? Biashara yako itakuwa na malengo yapi? Kwa hiyo kunakuwa na vitu vingi sana katika huu mpango biashara ambao unakuwa umeuandaa wewe kwa ajili ya biashara yako. Kwa hiyo unakuwa unajua kwamba nafanya biashara, malengo ya biashara hii ni 1 2 3 4 5 6, na vitu ambavyo vitafanyika katika hii biashara ama kuiendeleza hii biashara ni 1 2 3 4 5 6. Kwa hiyo unakuwa unajua kiundani kuhusiana pia na biashara yako, mpango kazi, jinsi ambavyo umeuseti. Je, ulikuwa labda umefanya biashara kwa muda mrefu, ulikuwa una duka moja, labda baada ya muda fulani utahitaji kuongeza duka la pili, au licha ya hivyo ulikuwa umeanza labda na mfanyakazi mmoja ambaye anasimamia labda biashara yako, utahitaji kuweza kuongeza na wengine, lakini pia na kiwango cha mshahara kitakuwa ni 1 2 3. Kwa hiyo unakuwa ni mpango kazi wa kibiashara ambao unautengeneza kwa ajili ya kuweza kuhakikisha biashara yako inaendelea kufanya vizuri, lakini pia isikwame sehemu yoyote ile. Lakini jambo lingine la kuzingatia zaidi ni matangazo. Biashara mara nyingi ili idumu katika soko, basi inatakiwa iweze kuwa na matangazo, na kadri jinsi ambavyo unaitangaza biashara yako, basi moja kwa moja inawafikia watu wengi ama watu tofauti tofauti katika jamii. Hichi ni kitu cha muhimu sana. Matangazo yanaweza yakawa kwa njia ya mabango, inaweza ikawa ni kwa njia za video kupitia mitandao ya kijamii ama kupitia TV ama redio ama vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kumfikia mteja popote pale alipo. Kwa hiyo biashara inahitaji pia muda mwingine matangazo kwa wingi ili iendelee kufanya vizuri sokoni. Usiwe ni mtu wa kuchoka. Mfano mzuri, mfano kama Amazon. Amazon wamekuwa ni watu kila siku, kila kukicha wamekuwa wakitangaza vizuri biashara yao.
Pia wamekuwa wakitangaza huu mtandao mara kwa mara. Ile website ambayo ni maalum kwa ajili ya kununua na kuuza vitu mara nyingi imekuwa ikitangazwa mara kwa mara kila wakati. Ukiingia katika mitandao ya kijamii utaweza kuona kila mara, haikosi kuweza kutangazwa. Kupitia matangazo haya ni kwamba unatengeneza mazingira mazuri ya kuweza kuwafikia watu wengi, lakini pia watu wanakuwa wanasikia mara kwa mara ya kwamba hii biashara inafanya 1 2 3, ama tunaweza tukaifikia katika maeneo fulani. Kwa hiyo muda mwingine pia matangazo ni muhimu katika biashara ili kuhakikisha biashara yako inaendelea kuwepo sokoni ama inaendelea kufanya vizuri na isianguke. Lakini jambo lingine la mwisho la kuzingatia ni kufanya research ama kufanya utafiti kuhusiana na biashara. Pengine kunaweza kukawa na utafiti ambao unaweza ukahusisha mazingira tofauti tofauti. Pengine ni kuhusiana na bidhaa mpya ambazo zimetoka, ama pengine ni kuhusiana na vitu ambavyo inatakiwa viweze kubadilishwa ama kufanyiwa ukarabati katika mazingira haya ya kibiashara. Kadri jinsi ambavyo unaendelea kufanya utafiti ambao unahusiana na mazingira haya ya kibiashara, inakutengenezea mazingira mazuri ya wewe kuweza kuifahamu vizuri biashara, lakini pia kuweza kufahamu nini ambacho kinahitajika kwa wateja ama mazingira yapi ambayo unaweza ukayatengeneza ili huduma yako pamoja na bidhaa ambazo unakuwa ukiziuza zinawafikiaje wateja, lakini pia wateja wanazipata vipi na kwa njia gani. Kwa hiyo kufanya research pia inakuwa ni kitu kizuri, ama kufanya huu utafiti kuhusiana na biashara ni kitu ambacho ni kizuri sana, kinaweza kukusaidia ukadumu katika soko, kwa sababu utajua mambo mengi yanayohusiana na biashara. Utajua ya kwamba ili biashara iweze kudumu katika soko nifanye nini, kwa sababu tayari umefanya utafiti. Lakini pia utakuwa unajua kuweza kucheza na akili za wateja ama akili za wanunuaji pamoja na wauzaji wa bidhaa mbalimbali, kwa sababu tayari na wewe ujuzi unakuwa nao, lakini pia utafiti huu unakupa mwongozo kila kukicha na kila mara. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Kipindi hewani kilikuwa ni Funzo na chaneli yetu pendwa ni DMENDTV. Binya subscribe button, share, like, comment. Tuweze kukutana katika makala nyingine ambayo tutaelezana mengi zaidi kuhusiana na mazingira haya ya kibiashara pamoja na vitu vingine tofauti.